Naitwa Josephat Joseph Mkombachepa, mwenyekiti wa chama cha wachimbaji madini mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, na mwenyekiti wa FEMATA kanda ya Mashariki mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Morogoro na Pwani. Leo hii tulikuwa na kikao kilichoandaliwa chini ya Tume ya Madini kwa ajili ya mwendelezo wa vikao vya nyuma tulivyojadili kuhusu sekta ya madini viwanda. Tumejadili mambo mengi, madini yote ya viwandani tumeyajadili, lakini asilimia karibu 30 tulijadili kuhusu gypsum. Tuliwaita na wenzetu wa Lindi kwa ajili ya gypsum kwa sababu tumeona madini hayo yanahitajika sana kwenye viwanda vyetu vya ndani na hata export pia. Kwa hiyo tulikuwa na watu wa Lindi na Mtwara hapa kwa ajili ya wao ndo ukanda wao wanazalisha zaidi hiyo gypsum. Pia tuliendeleza mwendelezo wa kuunda kamati yetu iungane na kamati ya nyuma iliyoundwa na STAMICO na DACOREMA kwenye mkutano wa DACOREMA. Hiyo kamati itakuwa kazi yake kuangalia matatizo gani yanayokabili watu wa viwanda na wachimbaji wa madini viwanda, na hasa kuangalia masuala yote ya maendeleo ya sekta ndogo ya madini viwanda, ya barabara, bei, quality na vitu vingine. Changamoto za wachimbaji wa madini viwanda ni nyingi, lakini uangalizi unatakiwa ufanyike sana na serikali kuangalia jinsi ya kupanga viwanda hivi, jinsi gani vinapata material ya kutosha na quality ya kutosha, na pia kuweka rasilimali watu. Kuweka rasilimali watu ni kufundisha watu jinsi ya kuchimba madini, jinsi ya kusafirisha, jinsi ya kuchakata, yani ule mnyororo mzima wa thamani ya madini hayo uonekane. Sisi DACOREMA tumejipanga kushirikiana na STAMICO, Tume ya Madini na FEMATA kuhakikisha kwamba sasa tunaweka misingi kwenye rasilimali watu, kuwe na institutions za kuelekeza watu nini cha kufanya ili kuweza kuweka quality ya kutosha na kutengeneza soko la kudumu la madini hayo ndani na nje ya Tanzania.
Kwa jina naitwa Lista Festo Balegele, ni katibu mkuu shirikisho la vyama vya wachimba madini Tanzania FEMATA. Kimsingi leo tumekutana hapa Dar es Salaam kwa mwaliko wa Tume ya Madini na Wizara ya Madini kuita wadau mbalimbali kwa ajili ya mwendelezo wa vikao vilivyoanza au mikutano iliyoanza ya kujadili namna bora kabisa ya ushirikiano wa wachimbaji madini viwanda na waongezaji thamani madini viwandani pamoja na wanunuzi wa madini yanayochimbwa na wachimbaji wadogo wa madini ya viwandani Tanzania. Na ndio hasa lengo. Na leo imekuwa ni mwendelezo wa kutengeneza kamati maalum itakayochukua maoni ya nchi nzima ya mapendekezo bora zaidi ya ushirikiano kati ya viwanda na wachimbaji wadogo wa madini Tanzania ili waweze kufanya biashara pamoja, kuondoa changamoto na mambo yoyote yasiyokuwa rafiki yanayorudisha nyuma sekta ya madini ya viwandani Tanzania. Na majadiliano yamekuwa mazuri na tumekubaliana kimsingi kwamba tunaunda kamati ya pamoja ya ushirikiano kati ya wenye viwanda, wachimbaji madini na serikali, sio Wizara ya Madini na taasisi nyingine za serikali ambazo zinahusika katika mchakato mzima au mnyororo mzima wa uchimbaji madini ya viwandani kutoka ndani ya nchi yetu kwa baadhi ya viwanda ambavyo tunavyo, na hasa tukikumbuka kwamba kipindi si kirefu tumetoka kwenye mdororo wa tatizo kubwa la corona ambalo liliathiri biashara nzima ya madini viwandani hasa kwa nje ya nchi, lakini vile vile kwa ndani iliyopo ndani kwa viwanda ambavyo vipo ndani ya nchi. Sasa tunaenda kuandaa mkakati wa mashirikiano kuondoa hizo kero, lakini kikubwa tumeongelea kwamba tuna madini ya kutosha kabisa ya viwandani kwa ajili ya viwanda vyetu vyote tulivyokuwa navyo hapa. Madini ya viwandani karibu yote viwanda ambavyo tunavyo hapa, na tuna ombi kubwa kwa serikali kwa kushirikiana wenye viwanda kwamba kwa baadhi ya matirio yanayopewa kibali cha kuingizwa Tanzania, wakati tuna madini husika Ndani ya nchi yanaweza yakafanya kazi hiyo hiyo. Basi serikali iangalie namna ya kuhakikisha viwanda vinatumia madini hayo ndani ya nchi kuliko kuagiza nje ya nchi, na hilo ndo limekuwa kubwa sana kwa ajili ya kuchangia sekta. Lakini kubwa zaidi kuliko yote ni kuunga kwa vitendo sera zetu za serikali ya awamu ya sita ya rais wetu mpendwa kabisa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa makusudi mazima ameamua kuikomboa hii sekta ya uchimbaji mdogo, hasa baada ya kutuletea mashine za kuchoronga ili tuweze kuchimba sasa kwa kujihakikishia. Na gharama kubwa inatumika sasa kwenda kupima, kufanya utafiti na uchunguzi wa miamba yetu na migodi tuliyokuwa nayo nchi nzima. Na sisi tumeona tuunge mkono juhudi hizo kwa kuhakikisha tunachimba kwa nguvu, tunauza, tunakuza uchumi na kukuza pato la kwenye pato letu la madini ndani ya Wizara ya Madini kwa wachimbaji wadogo, kutoka mchango tunaochanga sasa hivi wa zaidi ya 40% tuweze kupanda zaidi, lakini pato la taifa kwa ujumla na kunufaisha taifa, jumuiya zinazotuzunguka na sisi wenyewe tutengeneze mabilionea wa Tanzania watakaonufaika na madini yao nchini kama mbadala wa iron ore, wakati sisi tuna iron ore nyingi karibia maeneo mengi nchi nzima, na wachimbaji wadogo wanamiliki vitalu na iron ore yenye ubora kabisa wa juu. Lakini vile vile kumekuwa kuna mdororo wa uagizaji madini ya jasi kwa maana ya gypsum, madini ya quartz pamoja na feldspar ambayo inaanza kutupa wasiwasi kwa sababu copper slag imepewa kibali cha kuingizwa, labda na hayo ununuzi wake umepungua, labda nasema labda unaweza kukuta kuna vibali vimetoka vya kuagiza nje na ambapo inaenda kuua sekta hii, ambapo wachimbaji wadogo sasa wameamua kuwekeza kwa nguvu, kwa mikopo, kwa kushirikiana na kuacha shughuli pamoja na kuuza mali zao nyingine ili wawekeze kwenye sekta ya uchimbaji. Tunaanza kupata wasiwasi, na ndio sababu hasa ya kukaa hivi vikao na kwa kushirikiana na serikali na wadau wenyewe wenye viwanda tuweze kutatua hili tatizo, tuweze kufanya biashara na kukuza uchumi wetu na kuongeza viwanda nchini.
Kwa mkoa wa Dar es Salaam na Pwani, sasa Pwani tumejaliwa madini ya viwandani. Tuna feldspar, tuna kaolin, tuna quartz, kuna magnesite, kuna dolomite. Madini haya yote yanahitajika kwenye viwanda vyetu ambavyo viko sasa mkoa wa Pwani na mkoa wa Dar es Salaam. Lengo kubwa la kikao hiki ni kuita wadau kwa pamoja, wachimbaji wa madini ya viwanda na wenye viwanda, ili kukaa pamoja kutatua changamoto ambao wanapitia. Hasa hasa changamoto kubwa ambayo ipo ni swala la uzito, kwamba unakuta mchimbaji anabeba mzigo wake kutoka kwenye mgodi wake kupeleka kiwandani. Akifika kwenye kiwanda amepita kwenye mizani ya barabara ambayo ni ya serikali, akifika kwenye kiwanda anaambiwa imepungua labda tani 5. Sasa tumekaa kwa pamoja kutafuta suluhu ya hiyo vitu, na uzuri tumeweza kujadiliana kwa kina, tumetengeneza ambayo ni kamati ambayo itaendelea sasa kufanya kazi maazimio yote ambayo tumeazimia hapa ili kutafuta suluhisho ya changamoto ambazo wanazikabili wachimbaji pamoja na wenye viwanda, kwa sababu viwanda vimekuja hapa nchini ili watu wetu wapate sehemu ya kuuza madini yao, ili watu wetu waweze kubadilisha maisha kupitia kuuza madini yao kwenye viwanda hivi, kwa sababu tuna viwanda vingi sana ambavyo vimekuja. Mheshimiwa Rais amefungua njia, ameweka mazingira mazuri ya uwekezaji, wawekezaji wengi wamekuja hapa nchini. Lakini sasa ili viwanda viweze kuleta tija, ni lazima sasa tuone maisha ya wachimbaji wetu wa madini ya viwanda haya wanabadilika, maisha yao yanaongezeka, wanapata kipato kizuri, na taifa kwa ujumla linufaika na viwanda ambavyo viko hapa nchini kwetu.
Naitwa Monica Amani Fred Mbombwe, afisa biashara halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Nimefika kwenye kikao hiki cha wafanyabiashara wachimbaji wadogo wa madini kuwasilisha ofisi ya rasi mkoa wa Dar es Salaam. Wachimbaji hawa wadogo, tatizo kubwa ni maeneo kwanza wanayochimba, miundombinu ya barabara ni changamoto. Wameongelea wakati wa mvua huwa wanapata oda, lakini wanazifikisha kwa hali ya ugumu, hivyo watengenezewe barabara. Pia bei za bidhaa inabidi zipangwe, kuwe na bei elekezi. Kwa sasa hivi kumekuwa na changamoto za bei, wamelalamikia. Kwa hiyo tutafanyia kazi Kutengeneza mazingira bora ya bei, tutawekea bei elekezi. Na elimu ya ujasiriamali pia inaonekana bidhaa zikifika kule kwa watumiaji inakuwa haina ule ubora ambao unatakiwa. Hivyo imepelekea kuwa na changamoto, wanaambiwa bidhaa irudi ilikotoka. Kwa hiyo mafunzo yanahitajika kwa ajili ya kupima ubora wa bidhaa kabla haijapelekwa kwenye viwanda.
Mimi naitwa Rehema Akida, ni katibu tawala msaidizi viwanda, biashara na uwekezaji mkoa wa Pwani. Tumeshiriki kikao hiki, tumesikia changamoto nyingi za wachimbaji wa madini na haswa madini viwanda. Kwa mkoa wa Pwani tunavyo viwanda vingi vinavyotumia madini viwanda. Lakini si tu kuwa na viwanda vingi, lakini pia hata maeneo ya uchimbaji wa madini tunayo mengi tu, na sehemu kubwa ya wachimbaji wa madini wapo mkoa wa Pwani. Hizi changamoto kweli zipo, tumezisikia, ni swala la kuzifanyia kazi. Miongoni mwa changamoto ambazo nimezisikia hapa zimewasilishwa, nyingi zinaweza kufanyiwa kazi tukiwa tumeungana kwa pamoja. Kikao hiki kitakuwa na mafanikio makubwa sana kwa sababu kinawaunganisha wale ambao ni wachimbaji, lakini kinawaunganisha wale watumiaji wa madini yenyewe wenye viwanda ambao hata wa kutoka Pwani walikuwepo hapa, lakini pamoja na sisi sehemu ya serikali ambao tunawakilisha serikali hii. Kiujumla, changamoto za wachimbaji wa madini tumeanza kuzishughulikia muda mrefu. Tulishakaa vikao zaidi ya kimoja na tulishafanya mkutano mwaka jana mkubwa tu wa wachimbaji wa madini, na tulianza kufuatilia kwenye viwanda kuona jinsi ya upatikanaji wa hayo madini na changamoto zilizokuwepo. Kwa hiyo kikao hiki ni mwendelezo wa yale ambayo tayari tulikuwa tumeshayaanza, na sio kwamba changamoto hizi hatujaanza, ni labda ni mara ya kwanza kuzisikia. Tumezisikia na tunaendelea kuzifanyia kazi. Kwa mfano sisi Pwani sasa hivi tu tayari tumeshaandaa kanzi data kwa ajili ya kupata maeneo yote yenye madini. Tuyafahamu, lakini tufahamu aina gani za madini zinapatikana katika maeneo haya. Lakini pia tufahamu ni kina nani wanachimba madini katika maeneo haya. Hii itatusaidia sasa kuweza kuwaunganisha, kwa sababu moja ya jukumu letu sisi kama serikali ni kuwaunganisha wazalishaji na wale watumiaji, maanake kuwasaidia wachimbaji kupata soko. Na sehemu kubwa ya hapa changamoto iliyoonekana ni upatikanaji wa soko. Mtu anapoongelea kwamba nimekwenda nikauza lakini nikazuiwa, oda yangu sikupata malipo kwa kipindi, ni swala la soko. Kwa hiyo kuliweka sawa hili soko. Kwa hiyo tutaweza kuwaunganisha. Ingawaje kuna mpango mwingine mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na soko la madini Pwani, haswa haya madini viwanda. Hili tumeshalianza kulifanyia kazi, lakini pole pole nafikiri tutapata ufumbuzi wake tukiwa na soko la madini viwanda, mahali ambapo wachimbaji wa madini wanaweza wakapeleka sampo zao za madini pale, ambapo na wale wanaohitaji madini pia wanaweza wakapata sampo za madini pale, tukajua kwamba hapa sasa mnunuzi huyu wa aina hii ya madini anaweza tukapata madini kutoka kwa fulani. Kwa hiyo tunaweza kuwaunganisha watu wale wachimbaji na wanunuzi kutoka pale. Itakuwa ni sehemu moja kubwa ya kutatua hizi changamoto ambazo zipo.